Nirejee tena kuzitaja. Kuna mti huu msharifu tuliwahi kuutaja kwamba faida zake watu wenye saratani, vidonda vya tumbo, nini, huu unaweza ukautafuna huu peke yake ukameza maji yake, na vile vile uwezi kutafuna hivi ukauchovya kwenye asali ukatafuna na unafanya kazi. Na vile tuliwahi kusema kwamba majani 7 ukablendi ukapata nusu lita, robo lita kunywa asubuhi, robo lita kunywa usiku. Na tukasema muda wa siku 40 mpaka siku 120 kwa watu wanaosumbuliwa na saratani, saratani ya kensa, ya damu au saratani ya ngozi, kwamba ni dawa ambayo ni mujarrab. Makemo hayasaidii kitu, utanyonyoka manywele, utapigwa, utapigwa, lakini hatima yake hamna. Bado kwa upande wa hospitali bado hawajafanikiwa. Kubwa anakupiga makemo, na maumivu yakiwa makali wanakupa dawa inaitwa morphine kama sikosei. Unapewa ile unakunywa, unapata kupumzika siku kama masaa kadhaa. Hakadha ni magonjwa ambayo thaqil. Allah awape shifa wagonjwa, awape shifa na awape subra wagonjwa na wale wanaowauguza, sababu kuuguza mtihani, kuugua pia mtihani. Taka subra hii kwamba ni dawa ambayo nzuri sana, msharifu au unaita waraqul baraka au unaita mapenzi majani. Sasa nitaka kuongeza na kitu kingine. Kuna majani haya ya mstafeli haya. Unaona? Sasa nitakwambia ili kupatikana shifaa ya haraka na kulitokomeza hili jini la saratani sawa, na kulitokomeza jini la sukari. Shafaa, changanya majani 7 haya ya mstafeli, majani 7 haya, blend pamoja. Sasa kama unaweza ukablend pamoja na habasoda ya chenga, kijiko cha chakula. Hujapata habasoda ya chenga, au kablendi na uwatu mojawapo katika hizi, au kublend itakuwa ni shida. Ukishasaga hizo, ukishaipata nusu ya lita, chukua aidha kijiko cha uwatu kimoja cha chai ukorogee ile kwenye ile juice uliyoipata, au ukorogee habasoda ya unga ukorogee mle, unywe robo lita asubuhi, robo lita, au igawe uipate, yani ile nusu lita unaweza ukainywa yani 3 time per day, yani ukanywa mara 3 kwa siku, ukanywa asubuhi, jioni au mchana na wakati wa kulala, ikawa imekwisha. Imefahamika sio? Alafu ukachemsha tena ili kupambana na saratani, sababu hizi zote hizi ni mujarabu kwa mambo ya saratani, sababu hizi zinaitwa al-adiwiyatul murakkaba, yani moja na moja zimechanganywa hizi, sawa? Kwa hiyo isage blend, pata nusu lita, majani 7 ya mstafeli, majani 7 ya msharifu. Matatizo ya saratani, matatizo sio ya kibofu cha mkojo, matatizo ya tezi dume, sawa? Kawama yako inalegalega, sawa? Usitumie mavega, yatazidi kukuumiza. Na vega pia inategemea damu ya mtu. Kuna damu nyingine zinakataa, hata umezemia zile hazifanyi kazi. Sio kila damu tu inakubali dawa, kuna damu nyingine haikubali dawa. Kuna mzee mmoja anasema ana mambo ya sukari. Sasa hospitali alipokwenda akaambia sisi tunawasaidia kwa hii. Sasa yule akapewa yule, akamwambia hamna kitu bwana. Sasa akaongeza mpaka 3, hamna kitu. Alipokwenda hospitali, wewe utaona hivi gramu 100 hivyo moja. Wewe 3 gramu, akaambia sasa ulivyompima damu, akaambia du, damu yako haikubali chemical. Mshaelewa, walimtoa. Sasa ndio hiyo shafaa za meza. Alafu vile vile si suluhisho. Suluhisho tumia hivi. Suluhisho yale mavega sijui manani, si suluhisho. Hilo tumie mara moja basi. Na vile vile pia inafeli vile vile. Na yakishakuzoea ndo basi hamna kitu. Kwa hiyo hizi saratani, sijui tezi dume, changanya hivi. Majani 7 msharifu, majani 7 majani ya mstafeli. Saga, pata nusu lita haya. Maji nusu lita, chuja, korogea kijiko cha chai cha uwatu au kijiko cha chai cha nani, habasoda. Uwatu we waunga na habasoda we unga. Leo nimefahamika. Kunywa itumia.
Kwa hiyo ile nusu lita unaweza ukanywa kwa siku mara tatu hiyo imekwisha, au kunywa asubuhi robo lita, usiku wakati kulala robo lita, na inshallah biidhnillahi taala utakuwa imara ya matatizo na Allah atakuwa wanaojua thamani yake. Kwa maskhara wewe uchezea chezea tu, unajifanya yeye, usiambiwe, usije ukadanganywa. Zinaua figo, kwa kwambia nani zinaua figo? Umefanya research wewe kama daktari unasema zinaua figo, tuletee ushahidi wewe. Kama umefanya research zinaua figo. Jiongezeni madaktari, usikae tu umetoka China na gamba lako hilo kwamba ushajipweteka, basi jiongeze. Na kujiongeza kwako daktari, fanya research ya miti shamba mbalimbali. Nenda maabara tena, wewe kwa rais kwa daktari tena, nenda maabara, fanya research. Fanya research mstafeli, una faida gani? Una 1 2 3. Fanya research huu msharifu. Fanya research majani ya nani ya mshelisheli. Wewe unajua kama majani ya mshelisheli yale ukiyaponda vizuri, bandika kidonda sugu kinapona. Au yakaushe yale unga wake ule nyunyizia kwenye kidonda sugu. Kama vidonda vya sukari, sijui vidonda ndugu wengine wanaita. Majani ya mshelisheli unajua? Sasa ndio vitu kama hivyo. Sasa ifanya research daktari, usiwe mdomo mrefu kupinga pinga tu. Fanya research. Hii ya nini? Majani ya msafiri na msharifu kwa pamoja ni kupata ile shifa ya haraka, kupambana na saratani, kupambana na tezi dume, kupambana na kibofu cha mkojo, matatizo. Hakadha tumesema majani 7 ya msafiri, majani 7 msharifu ya sage, upate nusu lita. Ushapata nusu lita, chukua ile fenugreek nini ile uwatu, kijiko cha chai full, korogea kwenye nusu lita ulioipata. Au umekosa uwatu, haba soda iwe unga, korogea unga, tikisa vizuri. Ile nusu lita unaweza ukaigawa mara tatu kwa siku, umemaliza. Siku ya pili unafanya tena mpya. Au nusu lita yako kunywa robo lita asubuhi, robo lita usiku. Matatizo yote jitambue tambue, si hivi na hivi na hivi, tumia hivi inshallah biidhnillah. Allahumma ishfi marvana wa rahmautana, Allahumma ishfi marvana wa rahmautana, Allahumma ishfi marvana wa rahmautana birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad